Take a look kidogo.
Sehemu kubwa ya bajeti zetu ni fedha zetu sisi wenyewe. Na Rosemary, nataka nikuhakikishie miradi hii mingi.
Huyu mtu bila shaka ni wewe Mheshimiwa Gerson Msigwa. Basi kama ni wewe tunaweza kuendelea kumsikiliza.
Sasa ngoja nikwambie kwanza
Kwanza tuisikilize tafadhali.
ngoja kwanza, nimeshakuelewa, naifahamu hii clip.
Wacha tuisikilize imalizike tu tafadhali.
Sawa.
Unaweza ukai.
Sehemu kubwa ya bajeti zetu ni fedha zetu sisi wenyewe. Na Rosemary, nataka nikuhakikishie miradi hii mingi tunajenga kwa fedha zetu sisi wenyewe. Ndio maana makusanyo yetu kwa mwezi sehemu kubwa tunakwenda kurudisha kwenye mikopo, kwa sababu tumechukua hela tena tukajengee reli, tukajengee barabara, tuwape watu maji, tuwape umeme, tununue dawa na vitu vingine vingi. Hii clip unayoicheza hapa imefanywa spinning.
Sio kauli zako hizo.
Si unaelewa maana ya spinning? Au unaona nikuchukue darasani? Unaelewa maana ya spinning?
Si kauli zako Gerson.
Sio, spinning sio maana yake, sio kauli yangu. Spinning maana yake mtu anakatakata vipande ili mradi akidhi haja yake. Hii clip hata aliyetengenezwa na mimi niliisaisha kwenye page yangu ya Instagram. Hii imekatwa ili ionekane msemaji mkuu wa serikali aliongea vitu viwili tofauti. It is not true. Na nitarudia nilichokisema. Sehemu kubwa ya bajeti ni fedha zetu sisi wenyewe. Nimekwambia hapa mwaka 2025 26 bajeti yetu ni shilingi trilioni 56.6 ngapi nadhani huko sita ngapi, sikumbuki sana hizo decimals. Sawa. Kati ya hizo fedha shilingi trilioni 40.47 ni fedha zinazotoka na makusanyo yetu. Hivi katika trilioni 56 halafu trilioni 40 ni fedha zetu sisi wenyewe, ni fedha za makusanyo yetu. Nyingi ni zipi?
Zilizokusanywa
Za kwetu sisi wenyewe, si ndio hivi? Tunakwenda tunachukua mkopo. Mkopo ni fedha zetu kwa sababu tunalipa. Umeshanielewa? Tunalipa, ukichukua mkopo unalipa. Yani Odemba, mimi wewe nikikukopesha shilingi milioni 2 hapa leo, hizo fedha, afu hizo fedha utanilipa. Hizo fedha ni za kwako, sio za kwako.
za kwangu.
Sasa kuna tatizo gani ya hiyo clip?
Lakini
Sasa pale kuna trilioni 56, trilioni 40 na kitu nukta 47 ni za makusanyo yetu sisi wenyewe. Trilioni 14 tunakopa kama ambavyo Marekani anakopa, Ulaya anakopa, China anakopa, mtu yote anakopa na tunalipa trilioni 14. Jumla ngapi? 50, karibu 50 nukta pengine nakwenda karibu 51. Si ndio hivi? Hela ndogo inabaki hapo. Trilioni 1 ndio ya misaada. Sasa nikisema fedha ni za kwetu sisi wenyewe, tatizo ni nini?
na je, tunaweza tukafanya mambo yetu sisi kama taifa pasipo kutegemea hawa wahisani?
Wewe ukiangalia hizo takwimu unaona kwamba tunaweza tukashindwa. Kama katika trilioni 56, trilioni 55 ni za kwetu sisi wenyewe, unaona tutakwama.
Tunaweza. Kwa hiyo trilioni 4 pekee ndio fedha ambazo tunategemea kutoka kwa wahisani.
Kwa hiyo unaweza ukaona tu hizo figa zinakueleza kwamba nchi yetu kwa sehemu kubwa ya bajeti yake inajitegemea.